Unajua, when Charles turn against Senior Dave, kumbe alikuwa undercover. By the way, unajua most of Senior Dave's fan wasichana wanakuanga na akili za nyege. Ni kitu mbaya sana kama uko na akili za nyege. Unaona akili yako tu kutamani tamani tu. Wengine pia wanasema tu God be with Bravo. Not that anamtakia mazuri. No, anataka tu apate chance ya kuwa na huyu Bravo alale na yeye. Yaani wako na akili za nyege. Akili za nyege imejaa akili za nyege. Kila mtu mnatamani. Watu wengi walitamani Fred hapa. Is this calling me too much? This person. 90. 6. Yeah. Not wamependa Bravo, wanamtamani tu. Hii spirit ya kutamani wanaume mnafaa muache bwana. Kwa sababu nyinyi mnapewa wanaume stress, wanaume ndio wanakufa na nyinyi mnabaki mkufi. Hamkufi. Wanawake kufangi rahisi. Yeye ana shida mingi kwa akili yake. Yeye anawaza tu mapenzi. Mbona ni cheat? Mbona ni cheat? Anaenda nakula na mtu mwingine yeye anarudi ametulia. Ngok. Mwanaume kila vitu mingi ziko kwa akili yake. Anataka fundishe watoto, anataka alipe rent, anafaa alete chakula, anafaa anunulie bibi yake maintain bibi yake. Vitu mingi kwa akili, ako na loan huku, anafaa alipe hii loan. Na wewe bado unampea tu stress, unamwambia ngo. Ndio maana nakufa na kuacha wewe bado unaenda chukua mwanaume mwingine. Hiyo sio poa. So, msikue watu ambao wako na nyege ya akili, eh? Nyege ya akili ni mbaya sana. Okay, let's proceed. Bravo na kuombea. Let me pray for you for the first time. Maanake umeepa kifo, lakini ndio umeanza vita. Umeepa kifo, lakini ndio umeanza vita. Ndio maana nilisema kupeleka huyu jamaa ndani sio suluhisho. Peleka hisi kwa kanisa. Msifunge. Pelekeni kanisa. Aombewe huko. Akae hapo. Na hiyo dhabihu ilisema itolewe, atolewe. Atolewe dhabihu. Kwani iko nini? Mimi wacha nitafikiria kama nitamtolea kidogo. Nitafikiria. Lakini kama mumejua huyu jamaa anaenda kusafa, beta muregeze zile shetani alikuwa nayo, muache akaende. Because hakuna haja mtoe mtu kwa shetani alafu bado atahangaika. Unaelewa? Hakuna haja utoe mtu kwa shetani alafu unamwacha hoi hai, unamwacha na njaa, umpei pesa, hizo bora wewe umemtoa, sasa baki kuhangaika. Hiyo ndio itamregeza kule kwa shetani. Si alisema yes ametoa siri za wale. Ni tena it's very easy to go back to wale watu. Very easy. So msidhani mkimfunga mmemaliza case. Na msidhani mkimwacha free sasa mmemaliza case. You must do what is necessary. You must do what should be done. Ili yeye pia kuwe na peace of mind. Unaelewa? Kama hii dhabihu ndio ataweka Bravo kuwe sawa, aanze kuhubiri injili. Let's contribute for him. Sasa nataka nione wale wasichana walikuwa wanasema God is good. Wacontributie, wacheni kutupima akili.
Wacheni ya hypocrisy. Manake vile vile Pastor Elijah alisema huyu jamaa atahangaika, na alisema atahangaika na bado hata zangogo na gari, na ni hivyo. So kama mnajifanya mmependa Bravo, contribute for him. We contribute for him. Don't appoint me. You contribute for him. Na hapo hakuna tafadhali. Hiyo ni kweli. Contribute for him. Nataka tuone wale wamesimama na Bravo sasa. Stop cheating us. Contribute for him. Now, who's this?